Kwa nini?
Samahani.
Bila samahani. Hapana. Sheria zetu za kazi hazituruhusu kabisa kutoa mimba. Haturuhusiwi kabisa.
Sasa mimi nitakaje na hii mimba?
Yaani haturuhusiwi. Yaani kikubwa ule vizuri ili ule mimba yako ikae vizuri, mtoto akue vizuri. Lakini kwenye jambo la kutoa, hapana. Usisubutu kufanya hivyo.
Ishe.
Ukisubutu kufanya hivyo, uhai wako utakuwa hakuna. Nikimaanisha kwamba utakufa utakapofanya abortion, yaani utakapotoa mimba. Karibu tena. Nesi, umemsikia huyo dada?
Nimesikia yote dokta yote.
Anataka kutuharibia kazi.
Serikali yetu ya Mama Samia hairuhusu hayo mambo kabisa. Kwanza kibarua chetu sisi tutapoteza. Rais wetu anapotupenda tena anatupa kipaumbele sisi madaktari. Ndio, hapana. Tusikubaliane kabisa. Kwanza
Ananiharibia siku yule dada. Ameniharibia siku kabisa, anataka nikosane na Jamhuri ya Muungano. Anamjua Mama Samia vizuri huyu dada.
Nahisi atakuwa mjui.
Mjomba, nilikuwa nashauri kitu kimoja kama kuna uwezekano.
Naam.
Yule Love, nilikuwa naomba kama kuna uwezekano kuja kuishi pamoja na sisi hapa. Maana wale mama zake wadogo mimi siwaelewi.
Mimi sina neno, ila wasiwasi wangu ni kwamba je, watawezana? Manake yule mtundu mtundu asije akaja hapa tena akaanza maugomvi, watawezana kukaa pamoja? Hiyo hofu yangu ndio hiyo.
Sasa mwanangu, yule Love mwenzio kalelewa maisha ya kitajiri, maisha ya kudekadeka. Mtawezana kweli kuishi bila kugombana?
Pia shangazi na mjomba, mimi mnanijua, mlinilea mtoto wenu. Sina tabia mbaya na natumaini hata akija sitoweza kusikiliza chochote kibaya pasipo kuniruhusu mimi watoto wangu.
Mume wangu wewe unasemaje?
Mimi naona sawa, kama mimi wasiwasi wangu ni kwamba huyo jinsi yule akija hapa na jinsi alivyokuwa mtundu mtundu hawezi kumbadilisha huyu akawa na yeye na tabia za ajabu ajabu. Hilo ndo wasiwasi wangu.
Siwezi kuiga tabia yoyote mbaya kutoka kwake. Mimi naweza kuishi na mtu yoyote, lakini mimi ninacholinda ni heshima yangu na ya kwenu pia.
Kama kuna uwezekano aje, kama una uhakika utatulia. Maanake mimi bwana yule akija mara tena kuanza kurudi usiku mkubwa nini mimi sitaki.
Mwanijua mwanao, sitokagi kwenda mahali yoyote, niko nyumbani na ndio hivyo hivyo itakavyokuwa siku zote.
Najua. Sasa akikwambia tuondoke,
Inategemea mpaka nyie mniruhusu kwenda sehemu ninapopataka, lakini bila kupata ruhusa ya shangazi na mjomba siwezi kwenda.
ipo itakuwa vizuri. Mimi ndo hapo hapo ninapokukubali. Mimi naona haina shida, unasemaje?
Sawa mume wangu.
Basi hamna shida, ngoja tutampigia simu. Nitaenda kuna nini kuwasiliana na wale mama zake wadogo, alafu tutaangalia tunafanyia.
Sawa, nitafurahi sana mjomba.
Majirani zangu, nimekuja hapa, kuna jambo nahitaji kuwaambia
Taarifa gani tena jirani yangu?
kuhusiana na huyo ndugu wenu Love.
Ndugu yetu Love?
Kwa kweli najua ana mchumba ambaye ameenda Marekani, ila sasa hivi ana mahusiano na kijana mwingine tofauti na yule Marekani.
Ni kweli. Mwingine makubwa.
Una uhakika na unachokisema?
Na uhakika.
Sasa mimi nashukuru kwa taarifa. Wewe nilikuwa naomba uende kwa mama zake wadogo ukawagee hizi taarifa, alafu mimi nitajua cha kufanya.
Sawa mjomba, lakini mama zake wadogo wenyewe nawajua walivyo, mimi nitaweza kweli?
Basi sawa. Sasa nilikuwa naomba, mimi nashukuru sana kwa taarifa, wewe unaweza ukaenda, alafu mimi na tukuruhusu, sisi tutalijadili, tutalifanyia kazi. Asante sana kwa taarifa.
Mimi ujumbe nishafikisha.
Haya, asante sana.
Karibu.
Baadaye.
Haya, karibu tena jirani. Sawa.
Ni ya kweli anayesema kweli?
Shangazi, niambie, hivi hizi kutoka huko ulipotoka hadi hoteli. Mama mdogo, nimekuja hapa na ombi moja kama itawezekana. Nilikuwa naomba niende na Love nikakae naye labda kidogo tu hapa atarudi.
Huyu Love and that. Sasa huyu hapa majukumu yake hapa nyumbani yeye ni kwa ajili ya hapa kazi za nyumbani na kila kitu. Mimi na mama yake mdogo hatukai nyumbani muda mrefu, tunakuwa mara nyingi tunatoka, tunarudi, tunatoka, tunarudi. Ukisema wewe umechukua huyu kaka naye nyumbani na hapa kazi za nyumbani anafanya nani?
Tunaweza kukaa hata wiki moja hapa.
Hiyo wiki moja unaonaje wewe kutoka huko kuja kukaa hapa, hata ukitaka kukaa mwezi hata na zaidi ya hapo.
Mimi shangazi na mjomba kwa hapa nyumbani.
Sasa kama shangazi na mjomba wako atakukatalia, huyu hataweza naye kuja huko.
Sawa mama mdogo, nimekuelewa.
Haya.
Shoga yangu, usione nilikuwa na yaani nilikuwa najisikia vibaya sana.
Ulikuwa uko sawa.
Nimeenda hospitali,
Nimepima.
pima sina ugonjwa wowote.
Ndio.
Nimekuta nina ujauzito.
Nini? Nimekuta nina ujauzito. Ndio hivyo. Yaani hapa nilipo hata sielewi. Yaani nimechanganyika.
Mambo yamekuwa mazito. Sasa sijui tunafanyaje.
Mwenyewe hata sielewi. Na yule bwana aliniambia ameenda Marekani, akirudi asinikute nina mimba wala nina mtoto.
Nina wazo.
Wazo gani?
Wewe subiri, kuna kitu mimi nitafanya.
Kitu gani sasa hicho? Wazo gani sasa?
Mimi kuna kitu nitafanya, mambo yatakuwa hivi. Kwa hiyo niamini mimi.
Sema kweli.
Mimi jinsi sijaiangusha mtu. Kwa hiyo niamini.
Baba Misosi, Dogo Judy. Leo kuna kitu ningependa nikwambie.
Kitu gani?
Nimepata kazi
Kazi gani?
Kazi gani?
ya hoteli.
Kazi ya hoteli Kigoma. Utafutia nani hiyo kazi?
Kanitafutia rafiki yangu mwenyeji wa Kigoma.
Unajua kwamba wewe ni mchumba mtu.
Ndio najua mama.
Na unajua kwamba sisi tushachukua posa.
Ndio.
Na unajua kwamba umekabidhiwa kwetu sisi.
Ndio.
Eti rafiki yake wewe ndio umemtafutia kazi? Nani huko mlikotafutia kazi aliyokutafutia ni nani?
Shangazi yangu kaniambia kule kuna kazi. Nikaona sio mbaya nimfikishie na rafiki yangu hapa.
Mimi sina shida, isipokuwa yani inatakiwa ujiheshimu kupita kiasi, kwa sababu usije ukatutia aibu kwenye familia. Mama zako wadogo tukapata aibu, mwisho wa siku tukashindwa hata kukaa kwa aibu. Hiyo ndo tahadhari yangu. Wewe rafiki yake huyu mwenzako kashatolewa posa, na hapo alipo siku yoyote, muda wowote, mwaka wowote, mchumba wake atakapokuja hapa, ina maana anakuja kuoa na kuondoka na mke wake huko alipo.
Ongea mimi yangu basi.
Mimi ninachopenda kukisema kwamba ukienda huko ujiheshimu. Kitu chingine, simu yako iwe inapatikana muda wote.
Na pia shoga yake tuchukue. Na wewe shangazi yako pia tuitaka. Umpigia kipigia kosa. Tunakufuata wewe au shangazi yako.
Sawa mama, nashukuru. Ila ningeomba niende kwa rafiki yangu tukajiandae.
Kwani leo leo?
Tunajiandaa tu
Naondoka lini sasa?
kesho.
Wiki mbili. Haya.
Haya, kwa hiyo nataka uende kwa rafiki yako mkajiandae.
Ndio.
Heshima tu tunaomba. Hata ungetuambia sasa hivi ukaondoka sasa hivi. Heshima mtoto wangu. Usituaibishe.
Aya, si tunaenda.
Haya.
Haya.
Watoto wenyewe.
Sijui kama atakuwa watutia hiyo.
Tuangalie.
Wazazi wangu, namshukuru Mungu nimewakuta salama na mimi pia nimerudi salama. Ujio wangu mimi si kwamba nimekuja mazima. Nimepewa ruhusa ya wiki moja. Wale mabwana kule wamenipa mkataba wa miaka 5, lakini nikaona ni vyema hii wiki walionipa niweze kuja kuitumia kwa ajili ya kupanga mambo yangu sawa na niweze kurudi. Lakini maandalizi nitakayoyafanya ni pamoja na mchumba wangu niweze kuondoka naye. Sasa sijui mama zangu nyie mnalionaje hilo?
Hilo halina shida. Mwenzio amekwenda kwa mjomba wake. Kaenda kwa mjomba wake mara moja. Lakini kwa sababu taarifa hizi mjomba wake hajui, nitampigia simu. Hapo nitamueleza kila kitu kwamba huku kuna taarifa zimekuja nzuri, kwa hivyo na yeye atarudi. Kwa sababu hapo tulishakaa kikao cha familia pamoja na mjomba wake, kwa maana ukiwa na milioni 10 hapa unaweza kuoa hata ikiwa kesho. Kwa hiyo hiyo ndo
Ruksa baba kutimiza hilo hapa.
Kuhusu hilo halina shida. Halina shida kabisa, na kwa sababu nyie mmeweza kunilindia mchumba wangu na mpaka sasa hivi na imani yuko salama, nitawapa zawadi ya kila mmoja milioni 5 5.
wacha bwana. Hey!
Hey, mambo ya pesa mwenzangu.
Nitawapa zawadi.
Mambo ya haha nazipenda.
Lo!
Nitakupa mama mdogo milioni 5 pamoja na milioni 5.
Pia baba nazimia.
Na pia nitatoa hiyo milioni 10 mliotaka nyie kama familia, ambayo hiyo mtajua nyie sasa mnafanyaje.
Hamna shida wewe.
Ruksa baba. Mbele tena pesa.
Ila sisi tunakushukuru sana kwa zawadi hiyo nataka
Kwanza tunakupa pole kwa kufika salama.
Asante sana. Takataka ndo nachotumia.
Ndio mwanzo nawasiliana nacho kinanipa mawasiliano hivi.
Yaani inabidi ubadilike. Maisha yashabadilika mama. Inabidi ufikie tu utumie simu kama hizi.
Wewe sio nini kwake. Kwanza naiona hapa.
Lakini usijali. Nitakapoleta hizo pesa, nitawaletea kila mmoja wenu simu moja moja, kila mtu yake. Muweze kutumia simu za kisasa
Wacha bwana.
Nitakuona ukiwa Ulaya hivyo.
kabisa. Yani hizi simu
Maana nasikia ukiongea ndio unamwona Ulaya kula unakunywa chai mimi nakula ugali huo.
Mambo ya video call.
Mambo ya Ulaya sasa.
kabisa. Yaani hata tukiwa huko tuko na mtoto wenu huko.
Hapo pazuri.
Basi mimi nashukuru sana, nimeona wazazi wangu tuko pamoja sana. Niwatakie siku njema.
Tunashukuru kwa hiyo.
Hamna shida baba, karibu. Nyumbani hapa karibu.
Asanteni sana.
Masaa 24 wewe njoo.
Haya karibu.
Haya.
Yaani hapa mimi kabisa. Haya sawa. Mtoto naye nyumbani.
Hayupo ndugu yangu, mpigie simu.
Anapiga simu zangu. Hela zinatumika.
Tena fanya haraka, mpigie simu.
Dakika.
Apande gari la aina yoyote. Oh. Kwa mwana na maji ya moto.
Ashaanza kupiga. Halo. Marahaba. Haya, sikiliza mama. Kesho fanya ufanya. Piga ua garagaza. Ninaomba kesho isifike saa 7 uwe umefika, maana mchumba wako kashauri. Tayari sisi huku kila kitu tushamaliza. Fanya vyovyote kesho saa 7 isikukute huko ulipo.
Umenisikia? Sawa mwanangu, hapo ndo nakupenda.
Anasemaje?
Kesho anakuwa analea mzigo, sema pana mpango wa kuja.
Hamna shida.
Sawa. Hapo vipi?
Mdogo Jude, tumetoka safari tumekuja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Ila nafikiri mnashangaa kwamba mbona tumerudi tena na mtoto. Nilivyoenda kazini tumefanya kazi, lakini imetokea bahati mbaya rafiki yangu akabeba ujauzito mpaka akajifungua, ndo tumekuja tumefika nyumbani kwake. Kwa hiyo tuliporudi tukaenda kwao akatimuliwa. Kwa hiyo nikaona sio vizuri rafiki yangu atangatange mitaani, nikamwambia twende nyumbani nikaongee na kina mama. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnisaidie akae hapa kwa muda mfupi aendelee kujipanga.
Mimi sina shida yoyote, anaweza kukaa tu hapo. Akakaa mpaka siku anaposema, akiwa tayari ataondoka. Alimradi tu hajaja tumbo hapo kusema kututia aibu, maana yake mchumba wake yupo kasharudi. Asijakaja ametutia aibu tena, mara akutana na mtoto mara hivi na mashariti kama vile kama yeye ana tumbo wala hakuwa na mtoto huyo, sawa. Ila kama ni rafiki yako, kwa sababu alishakusaidia kupata kazi mkafanya nini, hamna shida, anaweza kukaa tu hapo.
Hatutaleta hapa, hatukuta kwa mambo ya polisi kweli hapa. Kwani wanaleta bora.
Hamna, hawezi kuhangaika.
Tutaki polisi sie. Au na uhakika hamna shida.
Nawashukuru sana mama zangu wadogo kwa msaada wenu mkubwa mlionipatia, maana nilikuwa sijui nielekee wapi na huyu mtoto, lakini Mungu amewapa mioyo mizuri ya kusaidia watu na imani mtasaidia na wengine, sio mimi. Nawashukuruni sana.
Haya, hamna shida.
Mtoto hali yake mbaya huyo, na leo tuna siku ya tatu tunaendelea kumwangalia na hospitali tujampeleka kwa sababu wote hali zetu sio nzuri. Sasa wewe mtoto huyu vipi? Baba yake yuko wapi? Hebu wasiliana naye kwanza, asije akatufia hapa nyumbani.
Nimejaribu kumpigia simu hapatikani.
Sasa wewe ongea na mama zako wadogo basi, ili kama kuna mtu yoyote anaweza akakugea hela hapo tumpeleke mtoto hospitali, maana hali yake sio nzuri.
Mimi mwenyewe kulala shikamoo kwa mka marahaba.
Huyu hapa bibi yake wa mtoto yupo.
Yupo lakini yupo mbali mama.
Na akipigiwa simu sasa tupe tu.
Rudi hapa. Rudi hapa.
Karibu, karibu, karibu.
Ah, asante sana. Ah, asante sana anko.
Ah, mheshimiwa karibu sana.
Karibu.
Shikamoo anko.
Ah, Bakwema.
Kwema kabisa.
Karibu sana.
Mazangu ni shikamoni.
Marahaba, vipi hali?
Safi.
Karibu sana.
Stay da. Nakuona mama. Upo? Na hapa nyumbani. Ah, nafurahi kukuona. Ah, vipi mbona ukimya umetawala hapa nyumbani?
Karibu sana. Hapa bwana mtoto anaumwa sana huyo, kwa hiyo ana siku ya tatu hapo, tuko naye tu nyumbani hapa, hali yake mbaya, hela hatuna ya kumpeleka hospitali, kwa hiyo ndio maana unaona tumeduaa tu tunaangaliana.
Ah. Ah. Amechemka kweli. Sasa mngefanya mpango tukamkimbiza hospitali mara moja afu mambo mengine akaendelea.
Tatizo hela ndo hatuna, ndio maana tumekaa tu tunaangaliana.
Ah. Maeneo haya hamna hospitali yote iko karibu.
Hospitali zipo, tatizo hela tu.
Basi kama inawezekana twendeni tu, hizi gharama mimi nitagharamikia, hakuna shida.
Ah, imekuwa vizuri. Hebu mlete mtoto twendeni.
Bora tuende naye.
Bora twende, twendeni sasa hivi.
Afadhali baba.
Maana ana siku ya tatu leo.
Hebu mlete.
Hebu nenda kwa mjomba, twendeni.
Twende, twende, twende.
Aisee.
Dada, mtoto ana shida gani huyu?
Mimi hata sijui dokta, naomba nisaidie.
Sasa nikusaidie nini ndugu yangu? Mtoto huyu ni mgonjwa.
Naomba nisaidie dokta.
Naomba toka nje, kasubiri pale kidogo.
Dokta, naomba nisaidie.
Toka nje, kasubiri kidogo.
Vipi?
Vipi bwana, tuelewi? Sasa kitu gani mnaingia mnatoka mnaingia mnatoka, mbona tuelewi?
Eh? Wewe tuambie nini sasa tatizo?
Dokta, majibu haya.
Mtoto huyu ana shida kuongezewa damu. Dada, mtoto hana damu, anatakiwa kuongezewa damu.
Dokta, naomba unisaidie.
Dada, nikusaidie nini?
Dokta, hata mtu yoyote
Wapi mamake mzazi?
Ndio.
Fanya mpango wa damu ya mtoto iongezwe.
Twende ukapima.
Hakuna mtu yeyote wa kuongeza damu. Nimekuambia kwamba mtoto anatakiwa kuongezewa damu na mama yake mzazi.
Dokta, naomba unisaidie.
Dada, twende. Dada, usiniharibie kazi. Mama mzazi, fanyeni haraka, mnapoteza maisha ya mtoto, mnapoteza muda.
Karibu kae.
Wewe ni nani dada? Dada, una shida gani?
Nisaidie dokta, please. Mtoto ni wa kwangu mimi, wa kwangu.
Kama mtoto ni wa kwako dada, kwa nini muda wote mnatupotezea muda? Mnataka nije nikose ugali kwa ajili ya kupoteza maisha ya mtoto? Nesi, nendeni mkamtoe huyu damu haraka kabla hajapoteza maisha ya mtoto.
Sawa dokta. Dada, twende.
Hongera sana dada. Mtoto anaendelea vizuri. Siku nyingine msifanye hivyo. Ukiitwa kwa ajili ya mtoto kuja kumuongezea mtoto damu, uamke uje umuongezee mtoto, uje kwa haraka. Angalia sasa mwanao, tungepoteza maisha hapa.
Dokta, unasemaje?
Nasema hivi, siku nyingine mwanamke akiitwa kwa ajili ya mtoto wake anyanyuke aje amuongezee mtoto damu, kwa sababu huyu ndo mama yake mzazi.
Huyu hapa.
Huyu ndo mama yake mzazi na mtoto.
Huyu ndio mama wa mzazi wa huyu mtoto?
Ndio.
Ah. Na si huyu.
Wewe ndo mama mzazi? Wewe ndo mama mzazi wa mtoto? Naongea na wewe, ni mama mzazi wa mtoto? Sio wewe. I say. Sawa dokta, asante. Asante sana. Asante. Asante sana.
Wewe mwanamke, nilikwambia nini? Wakati naondoka nchini Tanzania kuelekea Marekani, unakumbuka maelezo niliyokuambia wewe? Umekuja kufanya nini? Leo unanionyeshea nini?
Msamee mpenzi wangu.
Tunahangaika hapa, tunahangaika hapa hospitalini, tunahangaika hapa, mtoto anaumwa, mtoto anaumwa, kumbe mwanao. Mamdogo we ni mbwa. Mamdogo pia we mwingine ni mbwa. Mjomba mwenyewe ni mbwa tu sana kabisa. Pamoja na huyu mwanenu ni mbwa pia. Na wewe rafiki yake wewe mbwa tu kabisa. Pamoja na hilo toto lenu mbwa hilo. Mwanamke mbwa wewe. Pia familia yako wote hawa ni mbwa. Fadhila zangu nilizokuonesha nikabadilisha mpaka nyumba yenu.
Nisamee.
Nakuja unilipa hivi.
Nisamee mpenzi wangu.
Nikusamee nini mbwa wewe? Mwanamke mjinga sana wewe.
Nisamee.
Mbwa nyie wote.
Nisamee mpenzi wangu.
Kwanza tusijuane.
Naomba unisamee.
Tulie.
Ndio mama.
Si nilikwambia wacha uni.
Ndio mama.
Si nilikwambia kila kitu kwamba uwe makini?
Ndio mama.
Sasa kilichokufanya ukapata na mama mdogo mwingine ni nini?
Nisamee mama.
Kwa hivyo mimi niliona mpumbavu.
Hapana.
Ushauri wangu uliona huna akili. Alafu kikubwa zaidi ukatuongopea familia nzima eti mtoto sio, yani wewe una mimba, kumbe mwenye mimba ni wewe, alafu ukatuongopea.
Kila siku nawaambia la kuvunda halina ubani. Nyinyi dada zangu ndio mmesababisha hili mpaka mtoto ana hivi. Angalia tunavyodhalilishwa, tunaitwa mbwa kwa sababu yenu nyinyi.
Mjomba nisamee.
Siwezi nikakusamehe. La kuvunda halina ubani, na hata ukilipulizia perfume litaendelea kunuka tu. Kwa hiyo sitaki chochote.
Mjomba, mjomba nisamee.
Yaani mtoto wako alafu umetuongopea sisi.
Nisamee mama.
Pumbavu wewe. Jinga, nisamehe mama. Unamwomba nani msamaha? Kuanzia leo sio mama yako, utamtafuta mama yako mdogo nani?
Mama nisamee.
Hivi wewe mshenzi. Mimi si nilikwambia tumia akili yako?
Ndio mama, nisamee.
Nilikwambia ukazae.
Hapana mama.
Si nilikwambia wewe ni mtu mzima utumie akili uko na kuelekea.
Ndio.
Haya, hebu angalia umefanya nini sasa. Nilikwambia wakati nakwambia we mtu mzima tuchukua hela tule.
Nisamee mama.
Lakini nilikukwambia ukazae na mtu mwingine. Huna akili kabisa. Kwanza wewe tosha nitia aibu mwanzo sikutaki tena. Aniache mimi.